J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Bwana mtazamaji wa J&R Mtita TV, leo ni siku nyingine tena niko na Zuberi Mkalaboko hapa EFM na tunazungumzia dabi siku ya kesho ambapo itachezwa majira ya 1:15 za usiku kwa saa za hapa Tanzania, Benjamin William Mkapa. Dabi ya Kariakoo ilikuwa inangojewa kwa muda mrefu sana. Sasa kesho ndio ile Machi 8, 2025. Zuberi Mkalaboko, Ramadhan Karim.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Funga inaendelea.
Zuberi bwana, dabi imezungumziwa tayari, dabi imefika na leo tumesikia makocha maandalizi yao pande zote mbili, kwa upande wa Simba lakini pia mwenyeji Young Africans. Kuna baadhi ya wachezaji wanaonekana kukosekana katika dabi ya kesho, Stephane Aziz Ki ikionekana kama 50-50 kutokuwepo kwenye mchezo wa kesho, lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club golikipa Musa Kamara ambaye pia alikosekana kwenye mchezo wao uliokwisha. Pia kwa upande wa Che Malone Fondoh, beki wa kati ambaye amekuwa panga pangua pale Simba, hatoki, majeraha yamemsibu. Nini ambacho nakiona kuelekea dabi kwa wachezaji wakosekana?
Hakuna anachokiona kuelekea dabi kwa kukosa wachezaji. Yanga na Simba wanapunguza moto tu wakati chakula kimeungua.
Wanapunguza moto.
Wakati chakula kimeungua, wamejiandaa nje ya hao wachezaji. Kama watakuwa hawapo, maana yake wanafahamu. Kwa mfano, ukimwangalia mtu kama Aziz. Aziz ana mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Yanga. Amekuwa mchezaji ambaye anategemewa sana kwa ubora wake, lakini bado mbadala wake pia wamekuwa na mchango mzuri kwenye timu. Sababu unapomzungumzia Aziz, nyuma yake unamtaja Pacome, wakati mwingine ndio option nyingine ya watu ambao wanacheza nyuma ya Dube. Unamcheza Clatous Chota Chama, wakati mwingine ni option nyingine kwa watu ambao wanacheza nyuma ya Dube. Sasa mtu kama huyu na ubora wake wote kwa mchango wake mkubwa Yanga, licha ya kwamba hivi juzi alikuwa ametoka kwenye sherehe ya harusi akaaminika zaidi kucheza dakika 90 kuliko wenzake ambao kwa nafasi, kukosekana kwake ni sawa, ni super performance ambayo kwa Yanga Africans ameonyesha ubora, lakini nadhani bado wanayo option kwenye hilo eneo. Nikirudi kwa Yanga, Simba wao kumkosa Che Malone ni mapungufu. Che Malone amekuwa na ubora sana, lakini bado mara nyingi nimeona wakipea Chamou Karaboue na Abubakar Hamza, Abdulrazak Hamza, mara nyingi tumeona wakipea na wakiwa na msaada kwenye timu namna ya kucheza. Kwenye upande wa mlinda mlango Ali Salim tunafahamu ana uzoefu wa dabi, kacheza dabi kadha ambazo pia Simba walikuwa na matokeo ambayo hayakuwa mabaya sana kwao. Moja nakumbuka ya sare na ya ushindi ile ya Kibu Dennis alikuwepo kwenye dabi, kwa sio mlinda mlango ambaye ana ugeni na dabi. Lakini mchango wa Pimpin Kamara Musa tunafahamu kwenye build up phase ni mlinda mlango mzuri ambao ni sweeper, anaweza kusambaza mpira kwa miguu yake na akapanga timu kwa pamoja. Ali anaweza kucheza kesi katika kiwango kama hicho. Sasa tukiangalia hizi timu kwa hao wanaokosekana, bado unaona hawadondoshi ubora wa timu kucheza, kwa sababu yako maeneo ambayo timu ikikosa mtu wake unasema sasa hapa tumekosa ubunifu wa timu kucheza, creative solution kwenye timu, midfield kwa ubora sana. Kwenye ulinzi sawa, tunaweza tukasema kuna mapungufu, lakini bado tunaona hawa wachezaji kwenye hizi nafasi ambazo tunaona wana nguvu sana, tushawashuhudia wakiwa wao hawaanzi na zingine wakianza, bado timu zinapata matokeo. Aziz ziko mechi hii haanzi, lakini bado timu pia inapata matokeo. Kwa hivyo sio maeneo ambayo nadhani yana shida sana, ndio maana nikasema hawa sasa na mtu ambaye ameunguza chakula alafu ndo anapunguza moto, wala hakuna shida. Nadhani kutaonekana ubora ambao upo, japo ubora wa wachezaji uliokosekana nao unaweza kuonekana kwenye timu kwa faida yake.
Tuangalie kwa upande wa Yanga, kukosekana kwa Stephane Aziz Ki labda inaweza ikabadilisha mfumo wa mwalimu.
Stephane Aziz Ki itabadilisha mfumo, kwa maana atatafuta mtu mwingine kwenye nafasi yake. Kwa mfano, tulikuwa tumezoea siku za hivi karibuni anaweza kumtumia Pacome, Stephane Aziz Ki akawa ndani, Dube akawa ndani sambamba na Max. Lakini safari hii maana yake unaweza kukuta akatoa nafasi kwa Mzize ili Pacome akae katikati wao, huku akae Nzengeli nyuma, huku kushoto kulia apelekwe bwana mdogo Mzize, ili kuitengenezea timu shape ya kushambulia, kuwa na watu ambao wanaweza kusprint sana. Unajua kwenye mechi hii ya dabi Simba na Yanga wanafanana staili ya kucheza. Wote hawa ni kama jiwe Fatuma, ukiliagiza linabomoa. Yanga na Simba ni kama jiwe Fatuma. Wote wanafanana staili ya kucheza. Ukiagiza libomoe hapa linabomoa. Kwa nini? Wanapenda kucheza kwa kutawala mpira. Maana yake ni position based team chini ya makocha wao wote hawa. Wanapenda kucontrol mechi kwa kushindana kumiliki mpira. Simba ndivyo wanavyocheza, Yanga ndivyo wanavyocheza. Kwa hiyo jiwe Fatuma.
Yanga na Simba ni jiwe Fatuma. Sasa kwa nini? Kwa sababu wanataka wachezaji ambao wanafanya mizunguko yenye uwiano kiwanjani bila mpira na wakati na mpira, na muweze kucheza mpira haraka. Sasa Simba wanafanya vivyo hivyo, kadhalika Yanga nao wanafanya vivyo hivyo. Kwa hivyo kwa staili hiyo ya kucheza ndio ambayo inaenda kuchagiza mechi kaonekana iko tofauti sana. Lakini pia ni mazingira ya sasa ambao wanakutana. Kwa mfano Simba sasa hivi wanao Van Damme na Boloyang, Kibu Dennis na Mpanzu. Wale ni Van Damme na Boloyang. Double impact wale. Kama umeona ile movie Double Impact, ndio Kibu Dennis na Mpanzu wote wana faida kuisaidia timu katika mahitaji. Wamekuwa decisive sana, wanacheza wakati wa kudefend, wanacheza wakati wa kushambulia, kitu ambacho Simba walikuwa wanakosa wachezaji ambao wanacheza kama Van Damme na Boloyang, double impact, kuja kuonyesha nini ambacho kinajiri. Sasa ukiangalia katika uchezaji wa Simba unaongeza chachu kuifanya mechi hii ibadilike sana. Huko nyuma Yanga walikuwa wakicheza na Simba, Yanga walikuwa wanacheza kama wanapukuta chemli. Yaani Simba wanakuwa wanyonge mno kwa sababu makoch wa Simba wengi walikuwa ni fast attack coach, wanaopenda kushambulia kwa kutokea eneo dogo kwenda eneo kubwa kwa pasi chache na kushambulia Yanga. Yanga sasa control tempo ya game wakiwa wanazuia zile pasi chache kwenye transition, Simba walikuwa wanaonekana wanyonge mno, ndio maana anapigwa tano, anapigwa ngapi? Maana yake Yanga walikuwa wanacheza na Simba kama wanapukuta chemli. Taratibu, unajua chemli unapukuta taratibu kwa utulivu. Unajua chemli ile. Ndio Simba walikuwa, Yanga walikuwa wakicheza na Simba. Lakini sasa hivi hawezi kucheza kama wanapukuta chemli kwa sababu Simba na wao wanacheza kama jiwe Fatuma. Linabomoa chochote. Namna tumuona mechi ya mwisho ya dabi, kama utakumbuka, Simba kilichomaliza ni kuchoka tu kwa maana endurance speed, lakini high level na stamina waliokuwa nayo sasa inafanya mechi iwe ngumu zaidi, na hasa ukichangiwa na nguvu ya Van Damme na Boloyang ambao wanakwenda kuiongezea nguvu Simba. Kwa hivyo ni maeneo ambayo tunaona mechi inakuwa ngumu, lakini bado Young Africans wanazo faida pia. Timu yao ina safu kali sana ya ushambuliaji, ambao kiuhalisia Simba wamekuwa na shida. Mabeki wao wanacheza kama wakatishi ushuru. Shida ya mabeki wa Simba, yeye wanacheza kama wakatishi ushuru. Maana yake kuna wakati wanajisahau, wanaruhusu makosa, wakati beki inabidi achezeshe kama mkata ushuru, ahakikishe hakuna mapato yanayopotea. Mabeki wa Simba wanahusika sana kwenye fumbles. Fumbles ni ile mipira wanayoidondosha wakati wanaandaa mashambulizi. Mechi ya Azam wamefungwa goli la fumbles, goli la kwanza kwa fumbles. Mpira kwenye miliki yao wamehanda hit pass, mtu kanasa kaja kwao. Tuliwashuhudia kwenye mechi dhidi ya Mashujaa ya wale Coastal Union ilikuwa fumbles, wanaanzisha mashambulizi wanafungwa kwa fumbles. Mechi ya kimataifa juzi Chemalon anazalisha makosa ya fumble. Unakwenda una hit pass. Unajua kwenye magoli ambayo timu nyingi zinafungwa kwenye hizi transitions zimegawanyika katika namna mbili. Kuna fumbles na interception. Interception ni pale ambapo mpinzani anakuingilia, lakini fumble ni wewe mwenyewe unapoteza umiliki wako wa mpira ukiwa kwenye umiliki. Sasa unapoteza mpira wakati kwenye umiliki, maana unakuwa disorganized. Ndio magoli ambayo wanafungwa Simba. Lakini Young Africans nao wanafungwa fumbles goals. Wanafungwa fumbles goals. Wanapoteza umiliki, watu wanawaadhibu. Sasa ni mechi ambayo nimesema tayari, ukiangalia hii mechi unagundua kabisa kuna kitu unakiona wazi kwamba hii mechi ni mechi ambayo ni sawa na saa ya ukutani. Kila mtu ana haki nayo kuiangalia, mgeni, mwenyeji anaangalia ile pale, ndio dabi ya Kariakoo kama saa ya ukutani.
Kwa uzoefu wa makocha, kocha Fadlu tayari amecheza dabi kadhaa na Young Africans. Kocha Miloud kwa hapa ligi ya kuu Tanzania bara ni dabi yake ya kwanza, labda inaweza hii ikampa faida kubwa Fadlu.
Fadlu kwa kucheza dabi mara nyingi sio faida, inaweza kumpa wepesi kwa namna fulani. Faida ni kwamba afanikiwe, lakini pia ni ngumu kucheza na timu ambayo ina wachezaji wale wale, mkishindana vile vile katika ushindani ule ule. Young Africans pia nao wanapata experience kwa sababu kuwa na wachezaji ambao wamecheza dabi nyingi dhidi ya kocha ambaye mpya wale mwangushi. Mimi nadhani kitakachowabeba Simba ni plan ya game, kama ambavyo kitakachowabeba Yanga ni kutekeleza mpango wa mechi vizuri nje ya mpango wa mpinzani. Hicho ndio kitu ambacho nakiona. Lakini kinyume na hilo, wakishindwa kutekeleza mpango wa mechi itawapa ugumu kwao. Itawapa ugumu kwao sana kuelekea mchezo husika, kwa sababu unaposhindwa kutekeleza mpango wa mechi maana yake unafanya mechi iwe ngumu kwako. Ndio kitu ambacho nakiona.
Zuberi Mkalaboko, kwa tunavyoiona dabi hii ni dabi ambayo inatajwa kwamba inaenda kuamua ubingwa, si ndio? Mbio za ubingwa. Endapo ikatoka suluhu, bado tunaweza kuona ubingwa ni mgumu kwa hizi timu zote mbili.
Bila shaka dabi hii kama timu haipati ushindi, sawa na mchuzi wa pweza haujai kwenye bakuli, uendi mbali. Uendi mbali kwa sababu hapa ndio mahala ambako ukipata alama hata moja au tatu itakufanya na kuongezea base ya muhimili wa ushindani, kwa sababu ziko mechi zingine zinafuata. Sasa timu ambayo haitoshinda hapa, sasa na mchuzi wa pweza haujai kwenye bakuli, unafeli, utakwenda kokote, utabanwa, utaonekana ushindani wote, utakuumiza kwa namna ambavyo unaitazama dabi.
Siasa zinachukua nafasi, tumeanza kuona siasa tangu waamuzi walipotangazwa mchezo.
Hofu tu. Na ndio maana nikasema Simba ni kama wamechagua kufungwa kabla ya dabi au wamechagua kufungwa kabla ya dabi. Waamuzi kweli wana makosa, lakini mwamuzi afanye wewe kufungwe na wewe madhaifu yako ya kuruhusu kushambuliwa.
Hakuna mwamuzi ambaye mpira uko kwako akamwambia goli mmefungwa na mpira ujiingia kwenye wavu. Ni pale ambapo timu yako inashambuliwa. Sasa maneno yanakuwa mengi kwa sababu tunafahamu ligi yetu sisi timu zinashinda nje ya ushindani uliopo kiwanjani. Zinashinda kwa waganga, kwa kuwekeana dawa, unaweza usione inathibitika lakini dalili tunazijua. Zinashinda kwa changamoto kama hizo za kutishana, pressure, watu wanashikwa na makosa, watu wanataka kulazimisha makosa sionekane makosa. Hiyo ndio Tanzania. Tanzania imejaa fitina, tuna hila. Na Yanga na Simba ndio unajua watu mpaka weredi unapungua. Mpaka weredi unapungua. Sasa hivi watu wameadhibiwa hapa, lakini watu wanataka kuchelewesha bwana adhabu isitoke mpaka dabi ishe. Na sasa hivi watu wanatafuta pressure nje ya uwanja au muoneni huruma. Mbona Haji Manara alikuwa anahukumiwa hapa, watu wakawa wanashangilia. Haji Manara kaomba mpaka viongozi wa serikali wamsaidie. Si alifungiwa yule Haji Manara? Kwa nini mtu
Yanga wanasema mambo haya yanafika, yani yanatokea ikikaribia mechi kubwa.
mechi kubwa sasa mkifanya makosa mnakaribia mechi kubwa utaadhibiwa. Kwa hiyo ufanye makosa, yani wewe unataka mnachotaka nyinyi, yani si tu atuairishe, yani tusiende kuzika msibani kwa sababu nyinyi mna harusi. Yani watu waache kuzika kwa sababu nyinyi mna harusi. Si ndio? Nyumba yako ina harusi, sisi tusizike. Hapana, watu wafuate weledi. Watu wafuate taratibu, na sisi sote hakuna mtu anayefurahia kilichomkuta Ally Kamwe. Mimi binafsi siungi mkono, lakini hatuwezi tukaacha msiba wakati nyumba yetu ina harusi. Msiba utakuwa msiba, harusi itabaki harusi. Makosa yaliyofanyika sasa hivi utasikia watu hawajapewa barua. Ni kweli, kumbe hicho ni barua tu, kumbe hukumu mnajua imetokaje. Hukumu inacheleweshwa tu kusomwa kwa sababu ya dabi, na watu wamenyoosha mikono kwenye dabi. Lakini pia ni kitu kibaya kwa sababu kama mnapendeleana sio kitu kizuri. Ashumu subiri hapa, baada ya dabi adhabu itakuwa imetoka, lakini watu wawe makini kwa sababu sasa hivi wanataka kuona kama mtu akiadhibiwa anaonewa. Wanatumika sasa hivi chawa kila aina, influencer nani wanaandika. Aonewe ni kijana mdogo, aonewe. Mbona mwende kutetea watu magereza wamefungwa huko? Vijana wadogo miaka 30. Amwe tuje kusikia mtu anatetea mtu magereza kafungwa. Aonewe kijana mdogo, aonewe. Wanafiki kweli sisi. Sehemu ambazo tuna interest nazo ndio tunajifanya tunatetea. Wanaandika sasa, wanatumika mpaka influencer. Na hii imeahirishwa kupima upepo wa jamii, damage control, kitu ambacho kiuhalisia hapana. Ally Kamwe ametoboa mtumbwi kwenye mawimbi. Hana namna. Katoboa mtumbwi kwenye mawimbi, hana namna. Watu wanatoka pembeni, oh aonewe huruma. Hakuna mtu ambaye apendi. Kwa sababu kaonewe huruma, simngemshauri mwanzo na sisi tulimwambie mwanzo. Mimi niko naongea, unaona kama tunaongea ukweli, ukweli unajua unaishi. Jamani, achana nao sasa hivi wamejificha kwenye kichaka, oh hajapewa barua. Kumbe ni barua. Kwa hukumu imetoka hajapewa barua. Bai itatoka barua. Lakini hata mamlaka nazo zimeonyesha udhaifu. Sio kuchelewesha, maana lipo. Kwa mfano mamlaka ni bingwa wa kukanushaga habari. Mbona hawajatoka mbele wakakanusha habari? Swala lililovuja ni kwamba inaonekana kuna baadhi ya watu wenye ushawishi wameomba kwanza ngoja amalize dabi. Lakini swala la adhabu muulize yule bwana Masanzala, si yule atakwambia. Yeye ndo kaomba radhi, anasema imekuwa ngumu abishi, lakini kiukweli swala la adhabu lipo kikanuni. Na watu tuache unafiki. Manara wakati anafungia nchi nzima hii, wengine walifurahi sana kwa sababu walikuwa na wazodoa, na wengi walifurahi mashabiki wa Simba wakati Manara anafunguliwa. Sasa hivi wamegeuka, oh jamani aone. Mbona Manara wakati anafungia hamna watu walitoka mbele kuandika huko nani kumnani Manara. Jamani Manara pole bwana, mwacheni bwana, huyu ni kijana atajifunza na nini. Kwa hiyo maana yake tutakuwa bias. Kwa Manara watu walikaa kimya. Sasa hivi imetoka. Haina maana kwamba tunachosema kwamba swala la haki zitendeke, zilindwe, kwa sababu hizi adhabu zinatolewa kwa watu wanaofanya makosa. Sasa nchi uongo ndio unapendwa. Kwa hiyo sasa hivi ilichotokea watu wameungana. Aachwe. Manara, mbona tukuungana hapa? Shida ya Manara ni alikuwa anawacharua sana watu. Hapana. Kama ni adhabu imetoka itoka. Na mamlaka kwani zinaogopa kutangaza adhabu? Maana yake kuna uswaiba kwenye utendaji wa mamlaka. Kamati ishafanya adhabu yake. Someni. Hawasomi hukumu. Sasa ndo mtu sasa anakwenda anajaribu kutengeneza mazingira ya kupotosha. Na watu wanataka kupima wapi wingi wana sauti. Yaani hukumu hiyo ujue haijaridhisha viongozi. Ndio maana siri tumezijua. Kama kamati ilikaa ndani, mbona tumejua siri haraka? Kamati maana yake haina siri. Yaani Ally Kamwe kawaanika TFF hawana siri. Kwa sababu kama hili jambo halijafanywa maamuzi na tunaambiwa wameamua, mbona hawakanushi? Kwamba jamani mnachosema uongo. Maana ngapi wanatoka wanakanusha taarifa? Itoka taarifa hapa tukasema ligi yetu ina shida, walitoka haraka kukanusha. Kwa nini ili watoke wakanushe? Maana yake ni kwamba wamekubali kwamba ombi lao waliopewa wamalize dabi ndio waje kutangaza adhabu. Na kama adhabu itatangazwa vinginevyo, maana yake walikuwa wanataka kuivujisha adhabu ili jamii ilipuke. Ndio nikasema hili swala linafikirisha sana. Maana yake Ally Kamwe kaanika TFF kwamba haina siri. Kivipi? Mfano wake ndio huu tunaoona.
Changamoto ndio hizi tunazoziona. Halisemwi, watu wako kimya, adhabu zimetoka, siri inafichuka. Ukimuuliza kiongozi wa kamati ya maadili kwamba mimi kazi yangu ishakwisha. Haya, huku nyuma watu wanazungumza mtu kafungiwa, kama mamlaka haijamfungiwa mbona haikanushi? Ni kweli mnasubiri dabi, hamuoni kwamba mnakuwa bias? Yule Masanza kafungiwa. Kwa hiyo ni shida.
Neno la mwisho Mkalaboko, unawaambia nini watu? Watu bwana wanapata matatizo, wanadondoka kwa ajili ya mechi kama hizi za dabi. Watu wanakuwa na mategemeo makubwa sana.
Kwanza shabiki apigwi. Mashabiki wapendane. Mashabiki wasishambuliwe. Raha ya mpira wetu ni kusikia huyu anaongea lile, huyu anaongea lile. Wako hapa kina Mchome ndio watu wanaburudisha mpira wa nchi. Kina Mchome Mapovu, Mwalimu Yanga, utaona yule Dr. Mohamed, japo sasa wasiwe wanatamka yale matamko ambayo yanaumiza haiba za watu. Wanatucharua sometimes, ukiwasema timu zao wanakusema, ukiwasema furaha, na watu wanachangamsha mpira. Na ndio watu ambao wanapunguzia watu stress. Sasa hivi mtu anaamka asubuhi anawaza Mchome kasema nini? Anaamka watu mashabiki wasileteane fujo. Shabiki apigwi, shabiki aheshimiwe. Na huu ndio utamaduni wa mpira wetu na utani. Unajua sisi ndio kuna propaganda za kwenye mpira. Sasa hivi unakuta mtu shabiki, unajua shabiki mbona anaizungumzia timu yake vibaya duniani, mimi sijawahi kuona iko Tanzania hii. Sasa kwa nini? Ni utamaduni ambao tumeujenga mzuri katika ushindani wa mpira wetu. Ulindwe. Watu kama kina Mchome wanaburudisha watu. Wengine wanaumia, wengine wanaburudika. Wale watu walindwe. Wakina Mwalimu Yanga yeye akiamka asubuhi ni peji yake ni burudani tu. Watu hao walindwe, hawa watu watunzwe, wanawapunguzia watu changamoto za ukali wa maisha, wanafuatilia mambo. Sasa hivi ukiangalia channel zinazofuatiliwa ni hizi zinazojadili mchezo na nini, kwa sababu watu wanafuatilia. Tunazungumza sisi kila siku kuhusu changamoto za mpira wetu. Walindwe pia hata viongozi wa mpira, wasishambuliwe, binadamu wale. Hawa sio wakamilifu sana, lakini yako mazuri wameyafanya, yako mapinduzi yamefanya, tunajadili timu zetu kimataifa. Mamlaka zimekaa, mamlaka si ndio viongozi wa mpira wa timu hizi. Kwa hiyo nao wasiseme, wasitukanwe sasa, waheshimiwe. Lakini mpira uzungumzwe kwa staha na hekima, isiwe na miemko ambayo sasa inaenda kinyume na kanuni. Hawa wakikosewa kanuni zisimame. Ndicho ambacho naweza kusema kwa watu wa football. Shabiki apingwe, apigwe.
Nikushukuru sana Zuberi Mkalaboko.
Asante sana, asante sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.